Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. HARMONIZE wa moto, albamu nyingine imekamilika.
Jeshi. Jamaa huyu ni hatari. Yaani unaposikia kwamba ile kauli mtu nimepiga ndege wawili juu ya moja, kaenda kwenye tour na albamu tena kule kule. Kwa sababu albamu mbona ilikuwa tu muda mfupi sana. Toka kipindi kile tutangazia kwamba anaanza kuandaa albamu yake. Juzi kati tu hapo kama wiki mbili hivi nyuma hivi ambazo zimepita, lakini albamu tayari imekamilika.
Huyu producer huyu kumleta huyu Simoni, sijui Simoni.
Jeshi. Simon.
Simon. Si ndio Simoni?
Yes, Kiswahili mzungu aite Simon.
Si ndio sisi tunaita Simoni.
Simon.
Huyu Simon huyu bwana toka ameletwa na Harmonize. Siku chache sana zimepita.
Yeah.
Hadi akaanza kuambia sasa hii albamu bwana inatakiwa itwe Arizona kwa sababu tunaitungia tumeanzia kuitengeneza hapa Arizona.
Yaani kwa sababu ni tumeanzia hapa Arizona. Yeah.
Lakini leo anatuambia album tayari imeshakamilika na anamuuliza sasa yule jamaa hata kama haijakamilika lakini ni asilimia chache sana ambazo zimebakia, kwa sababu anamuuliza huyu Simon producer wake kwamba wewe albamu yako ipendwa ni ipi kati ya hizi mbili, High School au Arizona?
Imeshakamilika. Imebakia pendwa. High school
Kwa maana yake, kwa hiyo kauli inamaanisha kwamba
imeshakamilika.
imeshakamilika au kuna nyimbo chache sana ambazo zimebakia kukamilishwa.
Imebakia. Sawa sawa.
Lakini sasa yule anamuuliza kwamba wewe tayari umeshakusikilizisha hii ambayo tayari ilikuwa imeshakamilika pamoja na Arizona pia umesikiliza japokuwa haijakamilika, lakini unaona ipi ambayo itakuwa ni kali?
Yeah.
Jamaa akaanza hai, no Arizona, lakini jamaa anaiona High School kama High School si ndo hata ule wimbo nikisema nilia nilia
Kuliko kama iko fresh sana. Si ndio na hiyo ninataka si ndio hiyo kwenye
kwamba yaje
mimi sijui naimbaje wewe.
umesikia
Kutoka na wewe. Mimi nataka kutoka na wewe. Si ndio hiyo ngoma yake kipindi alimbaga akiwa na Kajala akasema kwamba ipo kwenye albamu.
ipo kwenye album
Kwa hiyo maana yake hiyo ndo list. Wewe na I'm teacher. Hiyo ndo na yenyewe imo ndani. Ndio maana kwambia walisema kwamba albamu ina nyimbo 22 lakini nyimbo toka ametangaza zimeshatoka nyimbo kama 11 ambayo ameshatoa. Sasa wasema je, zile 11 ziko kwenye albamu? Maana yake 11 ndio zimebakia tuzifahamu au vipi? Hatujui. Ni mipango ya msanii mwenyewe na hii albamu nyingine tunaisubiria tuione.
Arizona.
Ila Harmonize ni moto, ni kichwa. Unajua albamu kuandaa ndani ya muda mfupi hivi
Unajua Harmonize bwana, kumbe naanza kupata sasa uhakika yale maneno ambayo walikuwa wanaongea watu kwamba Harmonize pale WCB alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanaandika vibaya akitoka Rayvanny.
Yaani baada kwa Rayvanny ndo kiboko
Yaani Rayvanny ndo ni kiboko, lakini alafu Harmonize ndo alikuwa anaongoza pia.
kwa utunzi. Ndo mtu akikaa akituliza kichwa chake mstari hatari.
Ni hatari.
Sasa unajua ni kipaji. Unajua mtu lazima tu appreciate kwamba mtu anaandika kila siku nyimbo, idea mpya, anakuja kitu kinaketa, anakileta kwa jamii na jamii inampokea. Jamaa yuko vizuri sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Harmonize kaweza kuposti akiwa huko nchini Marekani.
But now I show him a sample and see if he can add something on it.
Wake up in the crib again. Another day, another Simon.
He said yeah.
Another Simon today.
Off internet, you know everybody's brain is going crazy.
Yeah. Luckily we're here in the studio for pop some back.
Shit.
So how long you take that shit?
For
Hmm? The internet thing.
Oh no.
whenever the government put it back on, we in Africa right there, you know, it go shut everything.
Yeah, in Africa too. When the election, they closed everything for 3 weeks or so.
Everything. Everything. Everything.
Cocorico.
Everyone was trying to find those, what were they called? The ones you can change your IP address to.
But
After studio session, Mr. Simon, what's good? Are you having, bro?
Bro, Arizona the album is gonna be amazing, man.
Arizona, we
We just killed it here in the studio the last 2 days.
yeah.
So many bangers.
So what the album? What's your favorite album? High School or Arizona?
It's hard. It's Arizona for me, but high school is also
Because you got more songs from your hands.
so big.
They are two different. They are two different albums.
My bad. Hey, Chief Eric.
Yeah.
Let's go upstairs to the store.
Yeah. Yeah. That's it. That's it. That's it. Yep. Sun is coming now.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia video, aisee, Harmonize hela ana hela.
Ya, anaspendi maisha.
Kukaa hizi siku zote hizi unamlipa yule jamaa kila siku, unazunguka naye, unazunguka na watu pia.
Unazunguka na watu. Na kule Marekani hakunaga si hela ndogo, si mara mwangu che mwangu 10 mwangu ndio mpe tu 10 tu mwangu, tunaenda tu mwangu shilingi 10,000 tu mwangu amepeleka tunashusha. Yaani kule unakuta bei ni 300,000 labda.
Kwa hiyo manake ana hela, hela ipo.
Ana hela sana. Kumlipa producer, yani manake unajua si vile producer ni kama vile anatembea naye kila kona. Kwa sababu kwanza kule Arizona, si mara si kaonekana yuko si wa Miami. Kwa maana kila sehemu anapoelekea wanakuwa na mshikaji. Kwa hiyo ukifika sehemu akisema kama tunataka tukakutana na msanii fulani, na yeye anakuwa anachukua na producer wake huyo ambaye amempata kule Simoni, washikaji, unajua zile ameshatengeneza connection sasa hivi. Ni raha sana kikweli. Ukiwa Watanzania mimi hawashindagi kitu. Ukiwa tu mchangamfu, ukajua kuongeongea na watu nini vizuri, unakuwa tuna marafiki wa kutosha. Kwa hiyo Harmonize akirudi nyumbani,
Naona jamaa watu wanalisifia sana Kiingereza.
Harmonize yuko vizuri sana. Anaongea sana mshikaji.
Na alipambania.
Ya, yani unajua mimi nahisi hata Tanzania hapa
Ndio hiyo, ndio unasikia chenye nia, penye nia kuna njia.
kuna njia. Mimi naweza kusema kwa Tanzania hapa nikiwatoa wasanii wa hip hop, kwa sababu wale wa hip hop kidogo naonaga wako vizuri sana wale. Nikiwatoa wasanii wa hip hop wale, Harmonize kama vile au sasa wanaweza kawakilisha hata wote, hata wana hip hop. Harmonize na siku ni kichwa kabisa kile kijamaa ile. Yule jamaa ana flow ngeli mpaka sema yes. Hapa kidogo japo kuna ile makosa madogo madogo, kwa mfano kama ile nyumba ya nani J-Lo aliweza kusema kwamba aliweza kusema kwamba he said kwamba aliuza, yani akaweka hii ile baada ya she, watu wakasema kwamba makosa madogo madogo sana hayo.
Nani, Jennifer Lopez. Makosa madogo madogo. Watu wakadili nacho.
Yaani kitu kadogo sana. Sio nakwambia kwamba hivi, yani watu kwamba unaweza kufanya mema 200 kosa moja likaja likakuonyesha kwamba yani ame flow fresh tu ni nini? Yo, what happened? What happened? He said watu sema sio hii wewe, sema she. Watu ukuta shaka tu wewe kama hii flow sana wewe kama mtaweza. Shaka tu kwamba she kukosoa watu si nini. Weka iti hapo, unaweka hii, unaweka nini, unaweka hii. Mtoto mdogo.
Wanajua kuvirekebisha hivyo.
Lakini sasa basi
Hapo hapo ulikuwa unataka uweke R sio L.
Sasa sio ragda, sema lagda. Kwa watu nakuwa ni wanakosoa vitu vidogo vidogo ambao wanajifanya, lakini kwenye yai Harmonize kaiva.
Ya, Harmonize bwana flow na nini.
Ana flow kama kawaida.
Mambo mazuri.
Mimi napenda sana.
Sema sema sema. Manake hii album ya Arizona mwaka kesho.
Ya, kwa sababu hapa ni mwezi huu wa 10, sio 11 mwanzoni anaachia. Alafu hii hapo hii nayo itakuwa ni mwakani. Kwa hiyo yule jamaa anaweza akatoa hata mwaka kwa kila mwaka albamu. Kila mwaka albamu. Kwa sababu Afroeast, na akasema mwaka huu, mwaka jana akasema kwamba anaachia hii ya high school.
Mwaka jana si ndio imetoka ile?
Baadaye akasema kwamba mambo ya banana.
Ila kumbe high school imekamilika toka zamani.
Ya, ina siku nyingi sana ile. Nahisi kuna baadhi nyingine aliamua kuwa ana skip, anaongeza au anatoa hiki anaweka hiki anatoa vitu kama tunajua kama alikuwa ameshaiandaa toka siku nyingi, kuna sasa kuna maboresho
Kumbe ni halali jamaa. Ni halali jamaa aseme bwana anapumzika sasa hivi nile bata.
kwenye muziki.
Kwenye muziki kwa sababu unajua alikamilisha ile album, akakaa tena muda mfupi, akakamilisha tena album nyingine, ndo akaanza kula bata sasa.
Da, anafanya kazi sana. Ya, akaanza kuona kina Kajala wapi nini hivyo ana enjoy maisha, lakini albamu imetulia. Na akasema kwamba anawachia vijana wake na wenyewe waweze kutoa ngoma. Sisi tumeshaona wote wameshatoa. Kina Ibra washatoa, kina Chidi, kina Kili, wote sasa hivi wako mjini. Kwa hiyo kilichobaki ni Mwamba tena kurudi kazini, boss kama boss, CEO. Yuko vizuri sana Harmonize. Hongera sana Mwamba. Wewe ni mpambanaji, ni maana halisi ya mtu ambaye anapambana na anafanikisha malengo yake, kwa sababu hata mwenyewe anasema kwamba mtu yote anayetaka kukata tamaa ajaribu kupitia kitabu changu, aangalie nilikotokea, nimekataliwa, mwisho wa siku nimetoboa. Alikuwa anamwambia Hamisa, Hamisa, unapotaka kukata tamaa soma kitabu changu, pitia, review, angalia kwamba Harmonize alishakataliwa, lakini mwisho wa siku alistand na akawa sasa hivi na jina kubwa, ana record label yake kubwa sasa hivi, unajua zile. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na Mungu aendelee kumshika.
Afike mbali zaidi kama anavyoplani mwenyewe kufika.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.